Umoja wa Afrika umezungumzia sera yake ya kutokubaliana na mabadiliko yasiyozingatia katiba, huku ikionyesha utayari wa kuyasaidia mataifa yenye tawala za kijeshi kurejea katika mkondo wa demokrasia. Kamishna wa mahusiano ya siasa, amani na usalama wa umoja huo, Bankole Adeoye, amesisitiza juu ya kuzingatiwa na kulindwa kwa misingi ya demokrasia na kwamba umoja huo hautovumilia aina yoyote ya kujipatia mamlaka ya kisiasa kwa njia isiyo ya demokrasia.
The Assembly reaffirmed
Kikao cha marais kilisisitiza kutovumilia kabisa mabadiliko ya serikali kinyume na katiba.
zero tolerance constitutional government.
Muktasari wetu ulionyesha kuwa tangu Februari mwaka jana kumekuwa na majaribio 4 ya mapinduzi ya kijeshi na moja lililofanikiwa.
Our briefing showed February last year, there have been 4 attempted
Tume ya Umoja wa Afrika inaendelea kuzungumza na nchi 4 husika.
and one Commission continues to engage the 4 countries in question.
Mataifa ya ukanda wa Sahel ya Burkina Faso, Guinea na Mali pamoja na Sudan yalisimamishwa wanachama kwenye Umoja wa Afrika kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Umoja huo umehitimisha mkutano wake wa kilele jana pasina kurejesha mataifa hayo. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Magharibi mwa Afrika ECOWAS nayo imesema itaendeleza vikwazo vyake dhidi ya mataifa hayo ya Sahel. Kuhusu mzozo wa Libya, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amesema kwamba wamefanikiwa kukutana na pande zote tofauti na sasa wapo katika mchakato wa kushirikiana nao kuhusiana na maandalizi ya siku na mahali patakapofanyika mkutano huo. Viongozi hao wa Afrika pia walitoa wito kwa makundi yote yenye silaha likiwemo kundi la waasi la M23 kuondoka katika maeneo yanayoyakalia kwa mabavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao. Katika hatua nyingine, Rais wa Kenya William Ruto ametoa mwito kwa mataifa tajiri kuwajibishwa kwa kuchochea ongezeko la joto ulimwenguni na mabadiliko kwenye taasisi za kifedha za kimataifa kama miongoni mwa hatua za kukabiliana vema na mabadiliko ya tabia nchi, swala ambalo pia liligubika mkutano huo.
And it is not getting better, it is getting worse unless something gives way. Have a honest conversation. Haven't had our voice clear. We haven't spoken about this climate. We haven't spoken about this